Habari yako?
Niko mzima ndio.
Naona umekata miwa chusi.
Hii nimekata pana, lakini sasa unajua hii uchumi ya Kenya imekuwa mbaya sana.
Uchumi imekuwa mbaya nakwambia ndugu yangu. Na umechikasa. Uliweka mbolea?
Ah, hii niliweka tu hii ya kuku kama sisikie papa.
Hukuweka hii ingine ya kununua kwa kunia.
Oh. Mimi ndikilelo papo hii kitu haina ndani kitu. Unachukua na lamba hivi ni mawe tu, sisikia hata hiyo ni ya harufu inakuanga ndani.
Lakini all in all ulikata. Naona mimi sasa
Niniambie tuone.
okay, mke wangu karibu anajifungua.
Kwani alijifunga? Mke alijifunga.
Yaani karibu analeta msungu.
Oh. Ungesema hivi bana. Unajua ulikuwa unaniambia nafikiria vitu vingine kama ulimfungia kwa nyumba anajifungulia mwenyewe.
Hapana, si tumechikaza kidogo.
Ah.
Sasa nilikuwa naomba unipe loan ya shilingi 5,000. Mke wangu anajifungua na sina chochote. Nimeona umekata miwa chusi. Sasa hivi wewe ni songo.
Mkanja kisianga tunajua saa zingine bana. Sasa wewe ulipea mke wako mimba tulikuwa nayo.
Samito, ndugu yangu, tumeng'ang'ana na wewe tukiwa watoko.
Kidogo tu. Mbona ukuja ukaniulizia hapo nyuma unasema chapana sina kwa. Unaona mimi nimekata mimba sasa ndio unakuja hapo unasema mke wako anajifungua. Si kesho hata nikiuza hata mahindi utakuja uniambie mtoto wako amevunjika mguu.
Nisaidieko tu.
Ah.
Ndugu yangu, palipo na nia pana njia. Nimeona nia yako ni umekata miwa. Njia ni uko na pesa. Nisaidieko pesa ndugu yangu. Nitakurudishia.
Ati mimi niko na nia na niko na njia.
Yaani ni penye nia kuna njia. Nia ni wewe umekata miwa, wewe ni songo.
Sasa mimi niko na njia.
Kwa hivyo wewe ni tajiri sahi kwa hii kijiji. Unaona nani atakata miwa yake?
Ah. Watu wengine mlisoma mko na maneno kwa midomo lakini hamna pesa. Mnakuja kutuomba sisi masikini.
Unaona hata kwa philosopher nani John Marco alisema help another. Hii mimi ni mtu nasoma.
Mpaka unatenda.
Aya, Damascus naye akasema helping a needy is a must.
Soboso wijile. Tuseme tu ulikuja isataka pana pasta.
Kwa hivyo lazima unisaidie.
Tuseme tu ulikuja tu sataka.
You do not need to be asked so many times. Yaani usiulizwe mara mingi ndio upeane msaada.
Sasa wacha nikwambie.
Philosopher mwingine anaitwa Marcus kutoka England akasema you must submit to apology. Apology ni kuomba. Kwa hivyo nafaa unisaidie.
Alafu sasa pana suniambie tu right bana. Umekuja kunjilwajila na umekuja kuniomba pesa.
Sijakuja kukuhubiria. Nimekuja kukuambia kwamba mke wangu anaenda kujifungua mapacha na sina chochote ndugu yangu. Huku nacheka.
Hiyo mnaniambia mapacha wewe umevoma umepika pipi yako kwa tumbo picha ukaona na na mapacha. Na unaweza fanya hivyo kumbe hata miguu ni miguu tu mbili imeshika kichwa hivi.
Siku hizi ni digital. Ameenda kwa scanning.
Scanning.
Scanning ni mashini inaonyesha tumbo ya mama yako, bibi yako.
Wali scanning.
Scanning. Unajua ndio maana nyinyi watu ambao mjasoma
Sasa bana, unajua ni kama umekuja kunitusi.
mtuachie sisi.
Tena unaniambia ati mtu sijasoma.
Oh, pole ndugu, lakini utanisaidia.
Nitakusaidia bana. Lakini usikuchenge nayo mbinu. Maka unakuja na Biblia na sikuonangi hata ukienda kanisa.
Hii ni kitabu, hii ni philosopher aliandika.
Tuone kwanza.
Hii ni How to Be Rich written by Amycus Polfensi.
Sasa unataka kuwa rich. Miu
Amycus Polfensi ndiye aliandika hii kitabu How to Be Rich.
miu. Miu kasi fulufeni.
Ukitaka kuwa tajiri njia moja ni kuomba omba. Ukiomba watu 10 hiyo ni pesa ngapi ndugu yangu?
Sasa hatukumi.
Shaka, karibu. Yaani fikiria nyumbani, feel at home, fikiria nyumbani.
Ah, nashukuru sana. Yeah.
Kwa huyu ndo anayenipa makazi hapa.
Okay, mimi naitwa Ramadhan.
Ramadhani.
Huyo ni Abdalla, mimi ndo namweka hapa hivi.
Oh, mi naitwa Sunil.
Yeah. Unaitwa?
Naitwa Sunil.
Alafu mzee Abdalla.
Ramadhani. Kwa katika pilika pilika zangu nikakutana na huyu kijana. Akanililia matatizo. Hana pahali pa kuishi. Hana chakula. Hana wazazi. Kwa mimi nikahisi namna tu jinsi ulivyonihurumia ukanipa makazi hapa. Nami nikasema nimsaidie. Manake nikakumbuka hii nyumba ni kubwa. Kwa Mimi nimesema pia mimi nami nikamsaidie. Kwa hivyo wewe hisi huru.
Asante sana.
Hapa ni kama kwangu kwa sababu huyu ameniweka hapa kwa room ile mimi nalala, pia utakuwa unalala pale.
Hebu tulia. Tuliza boli kidogo. Yaani Mzee Abdalla, hivi kweli uko na akili?
Ni
Mimi mwenyewe nilikuhurumia nikakutoa huko penye ulikuwa unalala kwa barabara, unalala kwa kichaka, nikakupatia nafasi ukiwa sawa utoke. Sasa unaleta mtu mwingine. Kwa hiyo mwenyewe ununue sabuni hata ya shilingi 10, hata ya dala tu. Eh? Mimi mwenyewe nakulisha. Eh? Maji utumia yangu, choo ya tumia yangu. Eh? Alafu bado unaenda uko na nguvu unaenda kubeba mtu kutoka nje umleta kwangu, si?
Uncle, I'm hungry. Where are you? I'm hungry. Where are you? Hey, hey, hey! Uncle, what are you doing? What are you doing?
I'm sorry.
That was my bread. Mama told you that this bread was mine when I'm hungry.
I'm sorry, uncle. Let your uncle eat bread. I've not eaten this thing for many years.
No, no, no. This is my bread, Uncle. No, no.
Uncle, you eat good.
No, no. This is my bread. No, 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 no.
Stop being like that. I've remained you with some.
This is small. Now what is this going to do to my stomach?
You know, uncle, at our village, you don't eat this bread like this.
Hey, Uncle, even me, I'm hungry. I need to eat.
Don't tell your mom, okay?
I will tell her. I will tell her.
Oh.
I will tell her. No, no, no. Eat your bread. Eat your bread. I will tell Mama. I will tell Mommy.
Ray, stop this. Stop this.
I will tell Mommy what first wait when she comes back.
Why do you have long mouth? Hmm? Why do you have long mouth?
This is my bread.
I will pinch you. I will pinch you.
Pinch me, you see. I'll tell Mommy.
Hmm? You are exchanging words with me. Hmm?
Yes, yes, yes.
Hmm? Let me finish. Go and watch.
I will tell Mommy.
Go and watch games.
I will tell Mommy.
I've not eaten this thing for many years.
I will tell Mommy.
Opportunity comes once. What will you tell me? Eh, you're crying. I don't want to hear those crying. There's water. Okay. No, he's crying. Huh? So they chase me away. Ah, no, no, no. Tushafika, tushawasili. Karibu.
Mzee Abdalla, asharudi.
Ujambo. Karibu.
Asante.
Feeling, yani fikiria nyumbani, feel at home, fikiria nyumbani.
Ah, nashukuru sana. Yeah.
Kwa huyu ndo anayenipa makazi hapa.
Okay, mimi naitwa Ramadhan.
Ramadhani.
Huyo ni Abdalla, mimi ndo namweka hapa hivi.
Oh, mi naitwa Sunil.
Yeah. Unaona?
Naitwa Sunil.
Alafu Mzee Abdalla.
Ramadhani. Kwa katika pilika pilika zangu nikakutana na huyu kijana. Akanililia matatizo. Hana pahali pa kuishi. Hana chakula. Hana wazazi. Kwa mimi nikahisi namna tu jinsi ulivyonihurumia ukanipa makazi hapa, nami nikasema nimsaidie. Manake nikakumbuka hii nyumba ni kubwa. Kwa mimi nimesema pia mimi nami nikamsaidie. Kwa hivyo wewe hisi huru.
Asante sana.
Hapa ni kama kwangu kwa sababu huyu ameniweka hapa kwa room ile mimi nalala, pia utakuwa unalala pale.
Hebu tulia. Tuliza boli kidogo. Yaani Mzee Abdalla, hivi kweli uko na akili?
Ni
Mimi mwenyewe nilikuhurumia nikakutoa huko penye ulikuwa unalala kwa barabara, unalala kwa kichaka, nikakupatia nafasi ukiwa sawa utoke. Sasa unaleta mtu mwingine. Kwa hiyo mwenyewe ununue sabuni hata ya shilingi 10, hata ya dala tu. Eh? Mimi mwenyewe nakulisha. Eh? Maji utumia yangu, choo ya tumia yangu. Eh? Alafu bado unaenda uko na nguvu unaenda kubeba mtu kutoka nje umleta kwangu, si ndio?
Unajua sote
Samahani, samahani,
Eh? Mimi hata kijana simjui, wewe utoka wapi? Kwenyu ni wapi wewe?
samahani ndugu.
Mimi si ndugu yako. Eh? Unajua mimi nilimhurumia kama juu anatosha na babangu, unaelewa?
Ndugu,
muongelesha atakusaidia.
Eh? Mimi nilikuhurumia juu unatosha na babangu, wewe ni rika babangu, unaelewa? Unanielewa?
Nakuelewa, lakini ongea, zungumza.
Eh?
nashukuru kwa mwito wako ndio, lakini na kwa mwito wa mzae. Lakini napenda ukanisaidia vile ulimsaidia yeye, pia mimi ukaniweke kwa makazi yako.
Okay, sawa. Mzee Abdalla, tufanye hivi. Ukitaka nimsaidie, basi mtu mmoja ajiondoe, Wewe ujiondoe basi.
Basi wewe uko na nyumba mingi, ondoka hapa ukaishi kwa moja ya nyumba zako, alafu sisi tukakae pa hapa hivi.
Sasa hivi Mzee Abdalla, si unajua kwa vizuri hizo nyumba za kukodi. Si unajua kuna watu wameishi kwa hizo nyumba.
Chukua, wewe uko na hela.
Sasa watu najua nina hela, but hizo nyumba si za kukodi. Hakuna nyumba yenye iko vacant, hakuna nyumba yenye iko bure. We fanya hivi. Mimi siwezi ishi na nyinyi watu wawili. Mimi nikwambia vizuri. Kati ya nyinyi watu wawili, mtu mmoja abaki. Na kama ni ngumu.
Kwa mimi nimefanya makosa kuwa msamaria mwema hadi unanifukuza.
Sasa msamaria mwema si mtu anakuanga msamaria mwema kama uko na uwezo, wewe mwenyewe huna uwezo. Bado maisha yako ni shagala bagala. Eh?
Acha matusi mbele ya hiyo, msifie mimi ndio mwenye nini.
Si matusi, nakwambia ukweli. Eh? Inafaa kuwa mzee ako na hekima.
Aki bosi, kwa mradi ya heshima nisaidie tu, sina makao.
Sasa nimekuambia, mimi nimekuambia hivi, kukusaidia si shida, muamue kati ya wewe na Mzee Abdalla nisaidie mtu mmoja.
Huyu kijana anatumia madawa za kulevya, angalau aishi hapa akaweze kuwa sawa.
Eh? Kama anatumia madawa za kulevya, anaweza pelekwa rehab pale Pwani Hospital. Na hiyo si kazi yangu, naelewa, hiyo si jukumu langu. Jukumu la serikali kutafuta waenda wazimu, watu wanatumia madawa za kulevya ama familia yake. Eh? Wewe hivi kwamba ni msaada wangu kwako, si ndio?
Lakini naona, lakini tumsaidie.
Eh? Na sasa mbona unaletea gharama kwa nyumba? Wewe wenyewe unajua tu vile saizi unajua vile kuko. Eh? Najua nina pesa but sina pesa vile. Hmm? Umenielewa?
Nakuelewa.
Eh?
Lakini tungemsaidia.
Si nimeshakwambia vile unafaa kufanya.
Boss, mi nishamaliza kufua, nilipe mi niende.
Watu waone wenyewe kuna wageni. Nitakuwekea pesa kwa M-Pesa, sawa?
Ah, sawa boss.
Eh. Haya, haya. Yako na chawa nini? Abdalla, una kazi umeniletea hapa hivi? Hebu amka juu, unachafua koti langu.
Tatizo gani wewe?
Amka juu. Ochuti. Ochuti.
Allah.
Njoo.
Yes.
Ita ipo hulu kwa nje. Ita ipo hulu, ita ipo hulu.
Banani bana. Wewe umetoka bara huyu boss. Au unatoka wapi hawa?
Ita ipo hulu bana.
Ah. Ah.
Abdalla, una kazi yako sasa? Eh? Hizi ni nini sasa?
Uko na chawa? Uko na kunguni?
Yes, boss.
Toeni hawa watu nje.
Yes boss, yes boss.
Toeni hawa watu nje.
Yes.
Watoe nje.
Wewe.
Jamani,
Toa huyo, bado mnafanya nini? Mnaharibu muda.
Kwanza wewe umezoea hapa ndani.
Ah, muka
Wewe toa nje.
Umezoea.
bwana.
Umezoea hapa ndani.
Sasa hapo unakula tu bure.
Tafadhali. Toka.
Mzee Abdalla kuna tabia gani? Unasaidia mtu, mtu hata hana huruma.
Ah, lakini boss, ungemwonea tu huruma, ni kijana mdogo hata hana pa kuenda.
Sasa huruma gani? Eh? Wewe mwenyewe hujui hata mtu, hujui mtu anatoka wapi, hujui hata mtu ni mwizi.
Hakuwa tu na utu, kuwa tu na utu.
Eh?
Huyo sio mwizi.
Wewe mwenyewe nakurumia nimekupatia kazi. Eh?
Mzee Abdalla unajuana na yeye.
Unataka kazi yako iishe kwa nyumba, si ndio?
Ah, si hivyo boss, lakini ungekuwa tu na utu.
Eh? Sasa unasaidia Mzee Abdalla, Mzee Abdalla bado ako na uwezo, unachukua analeta mtu kwa nyumba yangu. Eh?
Kuwa tu na utu, roho ya huruma.
Eh? Toka nje, acha nitumie pesa yako alafu usirudi hapa tena, nitatafuta mtu mwingine wa kuosha nguo.
Ah, lakini ungemsaidia tu, ungemsaidia tu.
Toka nje. Napatia kisirani hapa bure. Sasa kama anatumia dawa za kulevya, madawa za kulevya, sasa pelekwa rehab pale Pwani.
Kwani?
Eh, Pwani Hospital. Eh? Na hiyo si kazi yangu, hiyo si jukumu langu. Naelewa? Eh.
Kwa hivyo anaweza kaa hapa alafu kampeleke kule.
Sasa kaa hapa kama nani? Eh? Wewe mwenyewe ni msaada wangu kwangu, si ndio? Wewe ni msaada wangu kwako.
Msaidie boss.
Eh? Sasa yenyewe nimekusaidia. Si nilikuwa nafaa nikusaidie, eh?
Beki kuja, Beki unachelewa.
Nilikuwa nafaa nikusaidie kwanza ukishaona msaada wangu, ukisha nufaika alafu ndo msaada mwingine.
Beki rudi alafu kuja.
Kama anatumia madawa za kulevya, anaweza pelekwa rehab pale Pwani Hospital. Na hiyo si kazi yangu, naelewa, hiyo si jukumu langu. Jukumu la serikali kutafuta waenda wazimu, watu wanatumia madawa za kulevya ama familia yake. Eh? Wewe hivi kwamba ni msaada wangu kwako, si ndio?
Lakini naona, lakini tumsaidie.
Eh? Na sasa mbona unaletea gharama kwa nyumba? Wewe wenyewe unajua tu vile saizi unajua vile kuko. Eh? Najua nina pesa but sina pesa vile. Eh? Unaelewa?
Sasa Beki akuje labda ni gani?
Hmm? Umeelewa?
Nakuelewa.
Eh?
Lakini tungemsaidia.
Si nimeshakwambia vile unafaa kufanya.
Ah, boss, nimeshamaliza kufua.
Ushamaliza kufua? Oh.
Naomba hela zangu.
Pesa yako sinakuwekea kwa M-Pesa. Si ndio namba tunakuwekea kwa M-Pesa, sina cash.
Bukat.
Ah, boss, mi nimeshamaliza kufua na kwenda nyumbani, nilipe hela zangu niende.
Bukat. Boss.
But
Direct una misdirect.
boss, mi nishamaliza kufua, nilipe mi niende.
Watu waone wenyewe kuna wageni. Okay, pesa yako ndakuweka kwa M-Pesa.
Ah, nilikuwa nataka unilipe tu saa hii.
Ndakuweka kwa M-Pesa.
Unaona vitu unaletea kwa nyumba? Eh?
Wewe nini mbaya?
Eh? Wewe mfanyi kazi?
Tatizo lipi?
Mfanyi kazi? Ukienda hapo ni hebu nitie huyo soja yako hapo hivi.
Yes.
Uko sawa?
Eh?
Niko sawa boss.
Umeniita boss?
Eh? Abdo mnamwaje? Mbona mnamwaje sasa?
Mimi sikujua kuna mashida.
Nitie yule kijana mwenye pale kwa gate. Eh? Sasa unaona vitu unaletea kwa nyumba?
Unaota?
Nipo sawa boss, nipo sawa.
Eh?
Nipo sawa.
Kuna cha hapa ni nini?
Sijui shida nini, kutapaka tapaka na kutembea tembea tu mumu.
Eh?
Kutembea tembea tu kwa ma street hivi tu.
Uko na kunguni?
Lakini boss, kuwa na huruma, mhurumie tu, msaidie. Ona vile anahangaika.
Nimekwambia nitie huyo kijana mwenye hapo kwa gate.
Eh, boss.
Eh?
Boss.
Amu nitakufuta kazi. Kidogo cha mwenye angekuja.
Msaidie, kuwa tu na roho ya utu. Huyu pia ni binadamu tu kama wewe.
Eh? Sina jani binadamu kama mimi, sio nimekupatia kazi. Ama sijakupatia kazi wewe mwenyewe. Nitie kijana kwenye gate hapo hivyo.
Ilipe basi.
Utanifunza kazi kwangu.
Ukati.
Nitakuweka pesa kwa M-Pesa.
Hello babe. Kitoko tunakutumia niko kazi kwa ofisi. Kafana ametoka kitoko. Unajua mimi ndio nakwanga mtu wa kafana. PA. Yaani personal assistant. Hata nimetunga suti, hata pepo ukiniona nikutana wewe sasa huwezi jua ni mimi. Nimetunga suti all round. Mimi tools natumianga kwa maisha yangu ni kalamu na kitabu. Mimi utainiona ati na tunatumia mkono yangu kubeba matofali ama sijui kubeba panga, ati nafanya kazi sisi ndoko hizi za mkono hizi. Mimi ni kalamu na akili. Umesema pesa ya salon. Sawa, nakutumia mpenzi wangu. Nang'ang'ana huku nje kwa ajili yako. Mimi nimaifanya mjengo, nimaichungia watu ng'ombe, nimaifanya kazi mbalimbali, lakini saa hii nilikutana na wewe wakati nafanya kazi kwa ofisi kwa gavana. Sawa, wacha nimalizie kazi. Kuna mteja anataka kuongea na aniachie ripoti, nitapea gavana, tutaongea. Yaani na hivi ndio tunawini hawa warembo. Unajua ukimwambia direct wewe ni unafanya kazi kama hii hawezi kukubali. Hawezi kukubali hata kidogo. Sasa jamani. Hicho imenikula pesa bwana.
Pesa mingi sana.
Unasema utumie simiti ngapi?
Mifuko 10.
Mifuko 10.
Eh. Ona.
Hii ndio choo umenijengea?
Hii. Pesa mlango kwanza iko wapi?
Chakari.
Eh.
Nilituma pesa ya mlango.
Huku tuma pesa mlango ilikuwa ni pesa ya simiti. Kwani mimi ni mjinga? Hii pesa simiti pesa mifuko 10 shinga.
Sasa wewe umejenga ya matope na mimi nilikutuma nini wewe? Nilikwambia unijengee choo ya permanent. Hii nini umenijengea?
Choo ni choo tu bana.
Ha?
Wacha kusumbua. Kwani choo huwezi ndani?
Kwa hiyo pesa zangu umekula, unanijengea sketch.
Nimekula pesa kutoka
Unanijengea mi sketch, si ndio?
2,000.
Unaniwekea kunia.
Kwani zina kinga? Kwa nataka kujificha nini? Nataka kujificha nini?
Wewe unajua wageni wangu wa Nairobi wakikuja hapo wanaingiaje hapa?
Wageni wa Nairobi ndio wakina nani? Wageni ni wageni tu.
Chakari. Chakari.
Wewe hicho siko tu kwa.
Chakari, yani nakutumia pesa unanijengea choo kama hii?
Wacha
Eh?
hicho siko tu kwa. Wacha kunisumbua.
Hii ni heshima gani hii jamani?
Heshima tena. Hicho yani nimechenga aje?
Chakari, nikakuamini na pesa zangu. Unanijengea kitu kama hii? Yaani nilikwambia unijengee choo ya permanent.
Mwesti time yangu nyingi sana hapa hivyo.
Ati mimi ndio nimewaste ama wewe ndio umewaste?
Yo shilingi 2,000 na nunua nini? Nimekusaidia alafu tena hata huna asante. Kumbe kweli asante ya punda ni mateke bana.
Nimekutumia 10,000 unijengee choo.
Ah.
Yaani unanigeusia story, si ndio?
Story gani?
Unasema ya punda ni mateke.
Yaani kwani hizi hicho?
Yaani nyinyi mnafikiri Nairobi tunachuna pesa, si ndio?
Mlisema ni mnaenda Nairobi kutafuta pesa.
Yaani
Wewe ulitokanga hapo Ukiringa. Sasa tena umeanza kusema nini? Ah. Mimi pia mnasumbua bwana.
Kwa hivyo umekula pesa yangu.
Tumekuja tu tukae huko basi tulime miwa.
Kwa hivyo umekula pesa yangu makusudi. Unaweza najua chukua makonge ni kurwande saa hii hapa.
Ah, wewe toka hapo.
Na uko na kipuru unaenda?
Achana na mimi.
Wacha nijisaidie kidogo.
Ndugu zangu, juzi nimetoka mbinguni.
Wacha.
Juzi nimetoka mbinguni.
Mbinguni wapi?
Mbinguni pale Bungoma. Bungoma pale Tongareni.
Ah, kwani imewekwa kwa mapu sasa ni mbinguni?
Mimi unajua nilikuwa nafikiria mbinguni kuna asali na maziwa. Nimefika kwa Yesu wa Tongareni pale kwa boma, napata wako na ugali, sema ligali. Ugali bwana.
Wanameka sifu.
Hapa hapa na mrenda, mrere. Wanaguma bwana. Mimi nadhani huko kuna asali, maziwa.
Nilisikia mahali hata unakunywa pusa, atuko kuna madramu za pusa wamechimbia chini kwa miwa.
Nilienda paka wacha hivyo, after kukula ugali, tukaamua tuchukue kitu inaitwa nature walk. Sema nature walk.
Nature walk.
Tukaingia hapo nature walk. Kufika pale, tunapata mrusiko. Pusa. Kwa ndoo, watena pipe. Yesu wa Tongareni ndio kiongozi. Yeye ndiye anakaa.
Mpenzi mtazamaji, kuna kijana ambaye alikuwa shule anaomba. Sasa leo nimempata. Kucheni kucheni, nifuate nifuate. Wapenzi watazamaji, huyu kijana alikuwa hawezi kuona na kangumu, hawezi kuona na mkate, hawezi kuona na kiteri. Huyu kijana alikuwa anaomba. Ona saisi yako kwa kipanda, sijui anataka nini. Habari yako?
Sasa hizi ni gani bwana?
Ambia Wakenya.
Vitu ya shule unaleta hapo. Hapo ni record.
Hapana, inaenda kwa news. Mpenzi mtazamaji, ona venye anakaa, kwa uso yake inakaa njaa tu, ana shida kubwa. Huyu kijana ako na njaa. Sasa unatakaje? Unaweza saidiwa? Mama, msaidie kitu akule.
So ungekuja private.
Nenda umuonyeshe
Hello. Nakwambia nimenunua simu ya iPhone. Nimenunua simu ya iPhone. Oh. Kwani unisikii? Kwani unisikii? Hello? Hello? Ah.
Hii ni iPhone.
Kwani unipati?
Hii ni iPhone. iPhone gani?
Eh?
Hii ni iPhone gani?
Hii ni iPhone.
iPhone gani? Namba ngapi?
31, size 31. Wewe, size 31.
Size 31.
Eh.
Hey.
Latest.
Hiyo ni iPhone gani hiyo?
iPhone 35.
Uko na maono.
Eh?
Uko na maono. Uko na maono kuhusu simu yako.
Eh. Eh. Anapika.
Uko na maono gani?
Hello.
Wewe muende shule. Uende mkanisa.
Naenda kuchunga ng'ombe.
Unaenda kuchunga ng'ombe namna gani? Enda kanisa.
Mimi siendi, mimi ni mtu mkubwa saa hii.
Ah, mtu mkubwa namna gani?
Najiamulia.
Ah ah.
Najiamulia kama naenda kanisa ama siendi kanisa.
Hapana, nataka uende kanisa.
Kuku.
Unisikie mimi ni mama yako.
Ai, kuku.
Eh.
Nikushikia aje na mimi sijui kuimba. Siona kwa kwaya.
Hapana. Kuimba utaimba.
Hmm?
Mungu atakupatia roho ya kuimba.
Eh.
Eh.
Sawa basi.
Tuende.
Wacha niende mandazi.
Uende.
Niende mandazi.
Uende mandazi wapi?
Niende mandazi nikunywe chai alafu niende nikushikie.
Ah ah, saa inakwisha.
Saa inakwisha?
Eh, ya Sunday school.
Sawa.
Eh.